Zaidi ya asilimia 70 ya Wakenya wameeleza kutoridhishwa kwao na mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka huu. Utafiti uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrak umeonyesha kuwa Wakenya wengi hawana imani kuwa mswada huo utakuwa wa manufaa kwa taifa. Utafiti huo pia wa Infotrak pia umeonyesha kuwa asilimia 63 ya Wakenya wanahisi kuwa nchi inaelekea pabaya, huku masuala muhimu yakiwa ni gharama ya juu ya maisha, utozaji wa ushuru wa juu na ukosefu wa ajira. Safina Achieng' Ouma anatuanzishia taarifa zetu.
Huku kamati ya bunge kuhusu fedha ikiendelea kupokea maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, Wakenya wameonyesha kutoridhishwa kwao na baadhi ya mapendekezo ya mswada huo. Matokeo ya utafiti uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrak umeonyesha kuwa asilimia 77 ya Wakenya hawana imani kuwa mswada huo utabadilisha hali ya sasa ya uchumi, huku asilimia 13 pekee ya waliojumuishwa kwenye utafiti huo wakiamini kuwa utakuwa wa manufaa.
Nearly 8 in 10 says whether it is passed, zero impact. So that should ring an alarm bell to our financial infrastructure.
Baadhi ya mapendekezo tata yaliyoibuliwa ni pamoja na ushuru wa bidhaa wa asilimia 16 unaopania kutozwa mikate na malipo ya kifedha na vilevile ushuru wa magari. Masuala haya yalipingwa vikali na zaidi ya asilimia 80 ya Wakenya kwenye utafiti huo uliofanywa mwezi jana.
When you have high taxes that are imposed by the government on the various products and services that we procure, definitely you will be struggling to make ends meet.
Aidha, asilimia 63 ya Wakenya wanahisi kuwa nchi inaelekea pabaya, huku asilimia 19 wakihisi kwamba Kenya inaelekea pazuri.
If you check it across the regions, it's more or less the same. You can see wrong direction, save for Northeastern, that had a bit a lower score when it comes to wrong direction at 47. The rest of the regions are scoring above 50%. That tells a lot that there's a bit of disquiet across the country.
Baadhi ya masuala muhimu wanayotaka serikali iangazie upesi ni gharama ya juu ya maisha, utozaji wa ushuru wa juu, ukosefu wa ajira, gharama ya juu ya kufanya biashara, huduma za afya, ufisadi na utovu wa usalama. Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.